Kumalizia hapo vitu vya msingi ambavyo mwananchi inabidi avijue, ni vipi vingine?
Kwa kumalizia, kama nilivyosema, niseme tu popote pale mwananchi anapokamatwa, basi afahamu ya kwamba analindwa na sheria na katiba za nchi ambazo zimempa haki zake za msingi ya kwamba ana haki ya kupata dhamana, lakini pia ana haki ya kuarifiwa ni kosa lipi anashtakiwa nalo, ama kama hashtakiwi ni kipi haswa ambacho polisi kimempa msukumo wa kuja pale na kumshuku, afahamishwe. Kama hakufahamishwa, basi ana haki pia ya kudai arrest warrant iko wapi.
Ndio.
Arrest warrant ni muhimu sana, ioneshwe na iwe na kibali cha mahakama, iwe na muhuri wa mahakama.
Ndio.
Kwa hiyo raia afahamu ana haki ya kuhoji hicho, unless tukio la kihalifu ambalo anashukiwa nalo liwe limefanyika mbele ya macho ya polisi kwa kiasi kwamba hakuweza kuondoka mahali hapo na kwenda kukifuata kibali hicho. Lakini katika mazingira yoyote yale, vyote nilivyovisema hapo nyuma, basi avitie akilini, na ni kwamba ni haki zake za msingi kuhakikisha vyote hivyo vinakuwepo pindi anapokamatwa na anahoji, kwa sababu asipohoji ndo matukio kama haya pengine tunatoa mianya ya vitu kama hivi kuendelea kufanyika, ya kwa sababu pengine tumekuwa waoga na pengine hatujafahamu haki zetu za msingi ni zipi. Kwa hiyo nadhani kupitia kipindi hiki na wananchi wanaotusikiliza wana wajibu wa kujua ya kwamba hizo zote ambazo tumezisema ni haki zao za msingi na wanapaswa kuwajibika kuzihoji pindi wanapokamatwa.
Chapita, tunashukuru sana kwa muda wako bwana.
Asante sana, shukrani.
Shukrani sana, uwe na jioni njema.
Kwenu pia.
Haya bwana, ndugu zangu mpo?
Unajua pale kwenye kumsearch anayekuja kukukamata hapo, shughuli ndipo inapoanzia.
Bwana, haya maelezo ya kisheria yameshiba.
Mbali na hilo ni pale ambapo wewe unashikiliwa nje, alafu wengine unaingia ndani kukaguliwa.
Eliza, Unaambiwa
Kwa hiyo unaambiwa wewe uko chini ya ulinzi. Kuna hivyo vitu viwili hapo hivi
chini ya ulinzi. Ili neno chini ya ulinzi, chini ya ulinzi.
chini ya ulinzi.
Aro! Uko chini ya ulinzi, tie mamlaka.
Ila sasa hivi watu wameshafahamu. Kwa hiyo tayari wameshajua haki zao.
I see hawa mapoti hawa.
Tayari wameshafahamu haki zao kwamba wewe kabla ya kunipekua mimi naomba nikuanze wewe kwanza.
I see.
Hivi ujasiri wa kusema naomba nikusearch unautoa wapi?
Ndio ile kukutana na simba umtazame usoni.
Hapo upo kwenye
Ndio maana mama yetu Samia Suluhu Hassan alisema yale majengo yana nini? Kwa nini wananchi wanayaogopa sana? Mjengeni ule utaratibu sasa wa kati ya polisi na raia kuwa kuna ushirikiano. Ukiangalia kwa asilimia kubwa kuna gap kubwa sana kati ya wananchi na polisi. Kwa nini?
I see, kubwa sana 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 sana.
Ni kwa sababu yale ama zile sheria zao walizoziweka zimekuwa ni sheria ngumu mno kiasi kwamba mimi Daudi Anubi siwezi nikamsogelea hivi askari walau nikapiga naye hata story tu. Saa nyingine hata kuwasalimia, ukimwona yule anakuja unapita mbali unasema labda nina makosa, wakati uko safi kabisa. Kuna muda pia hata lile gari ukiliona mtaani kwako, wewe tu kuliona unatetemeka.
Ila ukisha Unajua ukishazitambua haki zako kama kulingana pia na maelezo aliyotoa Chapita. Yaani ukishazitambua zile haki zako na zile taratibu zinazotakiwa, hakuna kitakachokusumbua wala uoga hautakuwa nao.
Sasa.
Ya kinachowasumbua baadhi ya watu ambao kuogopa yale majengo, hata kuogopa hawa wenyewe, ni kutokana na wao hawazitambui haki zao.
Askari ya.
Ndio.
Kwamba umekuja kunikamata, nieleze umenikamatia nini?
Ni 1 2 3.
Wewe mara ya mwisho umemsalimia afande barabarani lini?
Nipe maelezo kwanza. Mimi nawakuta sana nawasalimia.
Sio rafiki zako, wale unaowakuta barabarani.
Daudi. Daudi, Daudi.
Sio rafiki zangu sana.
Nakumbuka kuna wakati walisema kwamba tuombe lifti kwenye magari ya nani. Wewe umeshai kuomba lifti?
Utaenda kufagia uwanja wao kule, shauri lako.
Nani?
Haya mambo bana, kwa kusema kweli ni kweli. Mimi nakumbuka siku moja sheria zipo na zimeandikwa, zipo sheria, lakini utekelezaji wa zile sheria ni chache sana. Mimi nakumbuka niliwahi kuona mwanasheria mwenyewe anakula kipondo kwenye maandamano, kadakwa.
Mwanasheria au afande?
Mwanasheria nasemaje? Mwanasheria mwenyewe amesomea sheria, lakini kwenye kukamatwa akakamatwa na askari wa polisi wa. Bwana, mara mtama. Jalala, dakika 15 yuko kwenye defender mkaje mwanao. Akapelekwa. Yaani kwa kusema kweli ndio yale nazungumza kwamba tunaambizana vijiweni kwamba ukikutana na simba wewe umkazie macho, simba ataona aibu. Jaribu.
Simba yupi?
Umwambie afande njoo.
Labda Simba wa Chamazi.
Umwambie afande njoo ni kusearch.
Anubi kaniuliza swali hapa. Nishawahi kuomba lift kwenye magari yao. Mimi naonaga wana haraka sana. Kwa hiyo siwezi kushindana na ile haraka waliokuwa nayo.
Wana haraka wapi? Unapunga mkono jamani, nafika hapo mbele.
Maana ile speed gari inapopita, mimi naona kabisa wana haraka. Lakini pamoja na hayo ipo msikilizaji mmoja anaitwa Majaliwa. Anasema kwamba anashukuru sana mwanasheria kueleza haki za watu kabla hawajakamatwa.
Ndio.